Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kila yale ambayo yaliokuwa ya kheri, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia tupo ndani ya Juma adhim kabisa, walillahi alhamdu, katika kukumbushana yale yaliyokuwa ya kheri. Na mimi mtumishi wako Sheikh Ahmed Kandauma. Ndugu zanguni, leo nataka niwakumbushe kuhusiana na malezi kwa watoto. Watoto wetu wa kileo hii wanaonekana hawana adabu nzuri, lakini pia wanaonekana hawana heshima nzuri. Ima sababu ni nyie wazazi katika kuwalea watoto wenu. Wakati ambao mzazi alitakiwa kuwa makini sana na mtoto wake, lakini pia alitakiwa kumlea mtoto katika mfumo uliokuwa mzuri. Mtoto huwa kikawaida ya akili ya mtoto huchukua athari kutoka kwa mzazi wake. Ikiwa mzazi kama hujamfunda funda vizuri huyo mtoto wako, maana yake ndugu zangu nawaambia, ndugu zangu nawaeleza, watoto wa kileo hii atakuvunjia adabu mbele za watu kwa sababu wewe hukumfunza vizuri mtoto wako. Lakini usiache kubwa miongoni katika kubwa kumwombea dua mtoto wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuelekezee katika njia iliyokuwa nzuri. Enyi wazazi, ukitazama kwa uhalisia wa kweli kupitia mafundisho ya Qur'ani, lakini pia kupitia mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani Qur'ani inatuelekeza, kwa sababu sisi ni umma bora, lakini pia kama ni umma bora tumewekewa utaratibu na kanuni maalum za kuweza kufata, si kitu kingine isipokuwa ni kitabu kitukufu, kitabu ambacho ni Al-Qur'ani Al-Karim. Nikuulize ndugu yangu, je, katika kipindi cha wakati wa likizo, wakati unaishi na mtoto wako ndani, umemfundisha mtoto wako namna gani ya kula na wenzie? Lakini pia umemfundisha mtoto wako namna gani ya kuweza kukaa uzuri, kwa maana mtoto anakaaje na watu wazima, mtoto anaweza vipi kustahamili kipindi ambacho ima mzazi amekosa. Unamuandaa vipi mtoto wako katika mazingira ambayo uliokuwa naye? Yawezekana mtoto wako ikawa kila siku unampeleka bichi tu, au kila siku unampeleka sehemu za starehe na sehemu za anasa. Yani wewe mzazi ndio inakuwa sababu ya kumuathiri mtoto wako. Hili ni tatizo, na ni tatizo kubwa sana ambalo linatugharimu kipindi hichi katika maisha yetu, kwa sababu sisi ndiyo sababu ya kuwaharibu watoto hawa. Ndugu zanguni, niwakumbushe kupitia Al-Qur'ani Al-Karim kuhusiana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akileta Surat Luqman, akieleza kuhusiana na kisa cha Nabii Allah Luqman, akimleta Luqman kupitia Al-Qur'ani Al-Karim. Wapi aliposema? Aliposema Allah Tabaraka wa Taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa laqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah, kwamba Allah Tabaraka wa Taala amemletea Luqmani, lengo la kumpa Luqmani cheo, lengo la kumpa Luqmani utukufu, lengo kubwa ni anishkur lillah, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ndiyo jambo kubwa sana ndugu zanguni. Leo hii nikuulize katika nafsi yako, nikuulize katika akili yako, wewe mzazi, umemfundisha mtoto wako suala zima la kushukuru? Kwa sababu shukurani ina nafasi kubwa sana. Mtoto huyu pindi anapopata riziki, akiwa anakula, utaratibu Mtume ametuelekeza lazima aanze na bismillah. Je, mtoto wako wakati anaanza kula anaanza na kusema bismillah? Lakini je, mtoto wako huyu anakula kwa mkono wa kulia? Lakini pia mtoto huyu anakula pale ambapo yeye anastahiki kula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume alikuwa anatoa darsa. Miongoni katika darsa alikuwa akiwaelekeza watoto wakati anakula nao. Aliwaambia wale watoto, kul, yani kula mtoto, biyamini, kula kwa mkono wa kulia.
Lakini kul mimma yali, kula kile ambacho kinachokuelekea wewe, yani kilichokuwa mbele yako. Leo hii niwaambie ndugu zanguni, inawezekana mzazi ukawa unakula na mtoto wako, wakati wa kula na mtoto wako, mtoto anachafua sahani nzima, anatupatupa tu, anamwaga mwaga. Mfundishe mtoto wako utaratibu mzuri, utaratibu ambao ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Al-Qur'an al-Karim. Luqman anaambiwa anishkur lillah, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mola hajaacha tena kutuambia katika surati Ibrahim, la in shakartum la azidannakum, yani tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuzidishia. Ewe mzazi, kupata mtoto ni shukurani kubwa sana kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waswahili wanasema yani suala zima la kupata ujauzito ni swala la kawaida, lakini shida kwenye kumlea mtoto. Yani jambo kubwa ni kwenye kumlea mtoto. Unamlea vipi mtoto wako ili mtoto wako huyu akae katika hali iliyokuwa nzuri? Niwakumbushe ndugu zanguni, kipindi hicho wakati hata nasi tunalelewa tulipelekwa kwa mabibi. Yani bibi anapelekwa, kwa maana yake bibi yule anakutunga vizuri, bibi atakuwa anakukogesha, lakini bibi wakati unakula atakutazama unakula kwa namna gani, na ukiwa umekula vibaya anakuchapa bibi yule, kwa sababu anakufundisha mazingira yaliyokuwa mazuri. Leo hii wazazi wa kileo wa kimjini, mtoto wako umempeleka kule shamba kwenye asili nako, ili mtoto huyu akajue mazingira ya kijijini, akale hata ikiwezekana muogo ambao muogo umechemshwa, lakini kila siku mtoto wako umemwekea utaratibu wa kula mayai mazuri, yani kula vitu vizuri. Ikiwa mtoto huyu kuna leo na kesho umepata au imma umekosa, je, mazingira yako yatakuwa kila siku katika hali hiyo? Tuwalee watoto wetu katika mfumo uliokuwa mzuri, na sisi ndio ambao tunastahiki sana kuwalea watoto wao katika mfumo uliokuwa mzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alilelewa na mama miongoni katika mama aliyokuwa akiitwa Thuwaibatul Aslamia. Huyu mama alimlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anamlea katika yale malezi ya ndani, malezi ya ndani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa analelewa kuwa mtu, lakini pia Mtume akaja kulelewa na mama Halimatu Saadia. Mama Halimatu Saadia, sasa huyu alikuwa akimlea namna gani ya kula, namna gani ya kukoga. Na leo miongoni katika mambo ambayo yameathirika sana na kuyaacha sana, mzazi anamuacha mtoto wake anakogeshwa ima na mfanyakazi. Na mtoto wa kileo hii inawezekana mtoto kuna athari ameipata, ima athari ambayo ameipata kwa kufanyiwa tukio baya au kwa kufanyiwa tukio chafu. Mtoto huyu anashindwa kumwambia mzazi wake kwa sababu anajua nikimwambia mzazi, ima mzazi atanipiga au ima mzazi wangu atanikemea. Mtoto huyu anaathirika kisaikolojia mpaka inafikia wakati mtoto huyu anazoea. Kuna watu leo hii wanawabaka watoto, lakini kwa kule kuwabaka anazidi kumwendelea ule mtoto, kwa sababu mtoto wasemi kwa wazazi wake, kwa sababu wazazi wa kileo hii amuwakogeshi watoto wenu, mkamtazama mtoto wako yupoje. Lakini leo hii kuna watoto wanaathirika kuingia katika tabia ya kuwa mashoga, kwa sababu sisi wazazi hatujawakagua watoto wetu wa kiume toka walipokuwa wadogo. Mtoto asimamiwe hata kuogeshwa akiwa hata na miaka 10. Mwambie mwanangu, leo nataka nikukogeshe, leo nataka nikusugue vizuri. Kumbe unamkagua mtoto wako yupo sawa sawa au mtoto wako ana tatizo. Isije ikawa baadaye ndo unakuja kuligundua tatizo la mtoto wako, ili hali mtoto tayari ameshaathirika. Wazazi ni wahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala ya kuchunga uzuri katika mfumo ambao tumeupata kupitia Al-Qur'an Al-Karim, lakini pia kutokana na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luqmani huyu alimwambia mtoto wake, Qur'ani inasema aqimi sala, yani usimamishe sala. Aliambiwa katika surati Luqmani, simamisha sala, mtoto wako anasali. Lakini pia mtoto aliambiwa wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, yani amrisha mema lakini katazika na mambo mabaya. Mtoto wako leo hii ana umri wa miaka 7, unakwenda naye msikitini kusali. Lakini pia nikuulize leo hii, mtoto akifika miaka 10, manake kama asipokwenda msikitini mtoto huyu sheria ya dini anatakiwa achapwe. Wazazi wa leo hii tunawapeleka watoto wetu madrasa ili wakajue dini yao Vizuri. Kama mtoto wako yuko likizo alafu unamuacha tu umpeleke madrasa, unatengeneza athari kubwa sana, lakini pia unatengeneza kizazi ambacho kesho na kesho kutwa hakitokuja kaa chini kukuombea dua. Lakini leo hii mtoto wako anapokwenda msikitini, walau mpe hata shilingi 1000 akatoe sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuombea kila yule ambaye anamlea mtoto katika mfumo uliokuwa mzuri, Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini kila yule ambaye Mwenyezi Mungu hakumjalia kumlea mtoto katika mfumo mzuri, Mwenyezi Mungu amjalie aweze naye kuzinduka katika kuwaongoza watoto katika mfumo uliokuwa mzuri. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.